I say. Ndiyo mkuu. Ongoza moja kwa moja mpaka kituo kikuu cha polisi, kule kule lilikotokea tukio. Ni lazima ni ufahamu ukweli mimi mwenyewe. Hatuwezi kuendelea kufungia macho jambo kama hili. Sawa mkuu.
Tumefika mkuu.
Sawa. Wewe mkuu wa kituo, nimeingia kwenye hiko chumba. Kwanza nimekuta mlango umevunjwa kweli, sawa sawa na yule mtoto aliposimulia. Halafu pale kwenye kitanda kidogo nimekuta damu nyingi imeganda na nyingine sakafuni imekauka. Ina maana hili jambo limefanyika kweli. Unalifahamu hilo? Na ulichukua hatua gani baada ya kuona tukio kama hili? Mkuu, yani baada yani ni kwamba ilikuwa
Sawa, nipe majina ya askari wote waliokuwa doria na wale waliokuwa zamu katika siku hiyo iliyotokea tukio.
Mkuu, yani kama kuna makosa yoyote yalitokea, mimi kwa niaba yao ninaomba wasamehe, kwa sababu ni binadamu wamekosea, na binadamu siku zote huwa tunafanya makosa. Naomba wasamehe.
Unaongea mambo gani ya kipumbavu? Unaleta mchezo eh? Ninaamuru lete hayo majina na mwanajeshi wa kuweke chini ya ulinzi sasa hivi.
Sawa mkuu, majina ni haya hapa ya watu 10 na hawa hapa 10.
Sasa ninaagiza hao watu 10 wote watiwe nguvuni. Ninahitaji kuwaona mimi mwenyewe.
Ulikuwepo siku ya tukio, si ndivyo? Yani ilikuwa hivi.
Jibu ni moja. Jibu ndio ama hapana.
Ndio.
Okay, nenda. Na wewe ulikuwepo wakati wa tukio siku hiyo?
Ndio mkuu. Hebu vua hiyo kofia yako. Haya, na hilo jeraha kubwa kichwani, unaweza kuniambia limesababishwa na nini? Nimeumia. Nimeumia.
Pumbavu, wewe ndio mhusika niliyekuwa nakutafuta. Sasa utawajibika. Pumbavu. Yaani mikojo inakutoka, unakojolea uniform. Huwezi kuona hadi watu wanakucheka. Pumbavu. Weka chini ya ulinzi hawa askari wote 10 na wote waende gerezani pamoja na mkuu wao wa kituo. Haraka. Peleka gereza kuu la kijeshi. Elekea hospitali alikolazwa huyo mtoto.
Sawa mkuu.
Pole binti kwa yote yaliyokukuta. Pole sana.
Asante.
Pole sana Mama Doris kwa yote yaliyomkuta binti yako. Nimeamua kulifuatilia jambo hili mimi mwenyewe na ninakuahidi haki itakwenda kupatikana hivi punde. Pole sana.
Asante sana Rais. Asante sana. Naamini haki tutaipata hivi punde. Nashukuru sana.
Sawa. Nitahitaji pia binti anisimulie kila kitu jinsi ilivyokuwa. Yaani haya ulionisimulia ni mazito sana. Pole sana binti. Hukustahili kutendewa hivi. Lakini ninaahidi nitarudi tena wakati mwingine kukujulia hali. Pole sana. Sasa nenda moja kwa moja mpaka gerezani alikofungwa mzee Rwakatare, baba wa yule binti. Sawa mkuu.
Asante kwa kuangalia video hii mpaka mwisho, na kama wewe ni mgeni katika channel hii, ninakuomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako, na kisha itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele Hiyo itakuwezesha wewe kupata taarifa pindi video mpya itakaporushwa. Karibu katika toleo la 11. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwaheri